Jadili.
Wakenya wamejadili sana. Hili ni jambo ambalo tuliangazia kwa kiduchu tu jana, kupendekezwa kwamba boarding schools ziondolewe. Nami nilikuwa tuna tafakari na watu mtaani wakauliza, kweli Kenya hii tunaweza survive bila boarding schools? Maanake watoto wamezoea sana, wazazi tumezoea watoto akiwa boarding school wana wakati mwingi wa kusoma na kadhalika, lakini kuna pendekezo kwamba jinsi tunavyoendelea na CBC tuondoe hizi boarding school, tubaki tuna day school, watoto wote wawe day scholars, wawe wanaenda shuleni na kurudi nyumbani, tukae nao, tuwalee, tusemezane, tuwakemee tabia mbaya, tabia nzuri tuwafunze. How many parents are ready? Wajua, mimi najua kwamba kuna wazazi wapeleka watoto boarding school kwa sababu zingine nyingi zaidi. Wazazi wangapi wanasema boarding schools should be abolished, tubaki na day school? Yes, hebu inueni mikono. Hata nauliza Ateya, ulisikia wapi? Because hili ni pendekezo. Ukiangalia namna ambavyo tunaendelea na CBC na wengi tumesema kujenga majengo ndio tuwe na shule, transition iwe sawa, imekuwa ni kitendawili. Lakini nauliza tu, maanake ni mjadala ambao umekuwepo miaka mingi wa kuwa na day school, yani tuondoe boarding school, watoto wawe wakisoma wakirudi nyumbani. Hili ni jambo la kuungwa mkono. Wewe kama Mkenya unaunga mkono mjadala huu, unaunga mkono mapendekezo haya kwamba watoto wote wawe day scholars? Gumzo Mtaani.